Taasisi ambazo zinakwenda kupata fedha huko Ulaya, zinapata fedha kwenye maeneo mengine, zinapata misaada kwa majina yenu, kwa hali zenu, na wizara inachokuja kukifanya inakuja kuomba taarifa ya fedha kwamba mmetumiaje, mmewasaidia kiasi gani. Sasa hii kwangu naona ni jambo ambalo serikali inashiriki kwa namna moja kuendelea kuzalisha watoto wa mtaa, kwa sababu kwa nini kipimo kisiwe? Kwa nini kipimo kisiwe? Wewe taasisi tumekupa usajili kwa mwaka huu, umewatoa watoto mtaani kiasi gani? Sio kuwasaidia, maana mimi leo nimewasaidia, kwani mmetoka mtaani? Kwa sababu kuwasaidia anaweza kuwasaidia mtu yoyote tu, lakini je, kipimo ni mimi kuwasaidia au ni kuwatoa mtaani? Kwa mfano, ninaye rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Godwin Gunewe. Nilikuwa naongea naye wakati nataka kuja hapa. Akawa ananiambia hapa halmashauri, kwa mfano halmashauri ya jiji la Mwanza wana migogoro ya ardhi ya kufa mtu. Hivi ni kweli halmashauri ya jiji la Mwanza hawawezi kutenga hekari hata 100 zikawapa watu wenye nia thabiti ya kuwekeza, ikafuga, ikaweka ng'ombe, ikaweka kuku, ikaweka kila kitu, ikawachukua nyinyi, ikawapeleka hapo, mkaanza kuwa wafugaji wazuri, kesho tukaja kununua maziwa? Haiwezekani hiyo?
Inawezekana pia na wengine wakasoma na wadogo zetu.
Sasa kama hilo linawezekana, unakuta halmashauri wanagombana na mwekezaji A, wamenyang'anya ardhi kwenye eneo A, mwenye eneo B anapewa eneo B, wanagombania kitalu A, wanagombania kitalu B. Alafu wanakuja mtaani hapa wanaanza kuwafukuza kama nyinyi ni majambazi kwenye nchi yenu. Sasa hili ni jambo ambalo lazima tukubaliane, tunawakataa wote wanaotumia nyinyi kama michongo, au sio? Sasa ya mwisho natoa wito sasa kwenu. Wale wote ambao wanawageuza nyinyi kuwa michongo msiwakubali. Anayetaka kuwasaidia mwambieni hivi, tunataka viwanda kama ni vya cherehani mtuingize tukafundishwe, tuanze kushona. Serikali ina shughuli nyingi. Serikali kwa mfano ikiamua mkoa wa Mwanza huu au ukanda wa Ziwa au Arusha, ikasema hivi kwamba sherehe za Muungano, sherehe siku ya mwalimu sijui duniani, sijui siku ya mwanamke duniani, halmashauri hii nguo zake watavaa kwa watoto wa mtaa ambao tumewatengenezea viwanda, tumewatengenezea cherehani. Nyinyi hamwezi kupata hela nyinyi? Hivi kweli wewe leo nakusaidia maji, nakusaidia sijui viatu, nakusaidia nguo, kwani hilo ndio hitaji lako la maana sana? Nyinyi hamwezi kwenda shule leo nyinyi? Lakini kwa nini watu hawataki kuwapeleka shule na wanasema tunawasaidia? Sasa wanawasaidiaje mnaendelea kulala mtaani? Kwa wote hao tunawakataa, au sio? Kwa mimi nawaomba mpokee hichi kidogo tulichowaletea, na mkikiridhia nitafurahi sana. Lakini nimeleta ujumbe kwenu kwamba msaada ambao tunawapa sio kigezo cha kwamba nyinyi mna dhiki kuu. Nyinyi hamna dhiki kuu, nyinyi ni watu wa Mungu, au sio? Mimi nawashukuru sana kama mtapokea. Nawashukuru sana.